Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kukata umeme kwa wadaiwa wote wasiolipa gharama za kutumia umeme, ambapo shirika hilo linadai jumla ya shilingi bilioni 224 kutoka taasisi mbalimbali za serikali, binafsi na waliohama na madeni kutoka mita za zamani za umeme kwenda za kisasa, hali iliyopelekea changamoto katika utekelezaji wa majukumu ya TANESCO. Ameyasema hayo Novemba 26 mwaka 2023 wilayani Arumeru mkoani Arusha wakati alipokagua kituo cha umeme cha Lemunguru mkoani Arusha ambacho ujenzi wake ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa njia kuu ya umeme ya msongo wa KV 400 kutoka Singida mpaka Namanga kuelekea Kenya, Kenya Tanzania Power Interconnect Project KTPIP.
Na kwa hili TANESCO, kata umeme kwa mtu yoyote unayemdai, ili mradi unamdai kwa haki. Na nitoe wito kwa yeyote anayedaiwa, wa kimo chochote, wa saizi yoyote, kalipe deni tupate hela ya kuwahudumia Watanzania. Hapa Arusha TANESCO anadai bilioni 7.7. TANESCO anadai wateja wake 7.7 billion shillings. Wanaodaiwa mara nyingi si wananchi wadogo wadogo hawa, lakini taasisi za serikali na wawekezaji wanaojiita wawekezaji wakubwa. Ukiwakatia umeme wanakuambia unanikatia umeme, unaua ajira. Wepesi kwenye kujificha kwenye ajira, wepesi kujificha kwenye kulipa kodi. Umeme ukikata, hao wa kwanza kumlaumu TANESCO, hatuletei umeme. TANESCO anahitaji fedha, fedha hiyo aipate awekeze, hiyo akiwekeza awapatie umeme wa Tanzania. Kuna mchezo umerudi wa kuhujumu miundombinu yetu. Jana nimekutana na mkurugenzi wa Dar es Salaam, wameniambia, waziri, tuna shida kubwa, kuna wizi mpya umetokea. Watu wanaenda kwenye mashine zetu transformer, wanaiba kopa mle ndani na mafuta. Kigamboni imetokea na maeneo mengine yametokea. Kwa leo mpaka jana nimepewa taarifa kuna matukio ya namna hiyo 14 kwa ukanda wa Pwani ya kuharibu ama kuhujumu miundombinu yetu ya TANESCO. Umeme ukikosa, hataonekana yule aliyeiba waya kwenye transformer, ataonekana TANESCO. Na TANESCO atakapochukua hatua watasema TANESCO anaonea mtu. Nataka niwaombe wale wanaodhani kwamba serikali itasimama hapa kulalamika juu ya watu wanaohujumu miundombinu, hilo jambo limepitwa na wakati, ni jambo la muda mfupi sana. Tutaendesha msako, tunawafahamu wale ambao watatupa taarifa, wale wachache tuliowapata watatupa taarifa kuwapata wengine, na tutakapowapata sheria zitachukua mkondo wake. Hatuwezi kuwapeleka Watanzania kwenye giza kwa sababu ya tamaa ya watu wachache wanaotaka fedha ya haraka huku wakihujumu miundombinu yetu. Hili ninalisema Arusha, ninalisema mahali pengine, ninalisema ili watu wa Arusha tulinde miundombinu hii iliyojengwa. Substation hii iliyojengwa kwa mabilioni ya pesa, katokee kajamaa kamoja mahali fulani kwa njaa zake, kwa tamaa zake kaharibu, halafu wote tukose umeme. Mwisho wa siku tunaonekana wote hatuna maana. Hili tutalisimamia. Na TANESCO, kwenye habari ya kulinda mazingira, kwenye habari ya kulinda miundombinu yenu, msibaki kwenye siti ya kusubiri, ninyi muwe mbele. Shirikianeni na Wizara ya Mazingira, shirikianeni na NEMC, wote kwa pamoja tusimamie mazingira ya nchi hii, tusimamie miundombinu. Kabla hatujamlaumu TANESCO kutokuwapa umeme watu, tuwalaumu wanaotukwamisha kwenye haya mambo matatu niliyoyataja, ya kimazingira, ya uhujumu wa miundombinu na madeni yasiyolipwa.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.